Yes, bana, siku ya Aprili mosi mabeki wawili wa Simba Mohamed Hussein Zimbwe Junior pamoja na Shomari Salum Kapombe walishindwa kufanya mazoezi na wenzao kufuatia kukosa utimamu wa afya. Nyota hao wawili walionekana kuzidiwa na uchovu kutokana na kucheza michezo mingi mfululizo ndani ya Simba pamoja na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Kapombe hakuweza kabisa kufanya mazoezi baada ya kupewa ruhusa ya kwenda kupumzika, huku Shabalala akipewa mazoezi mepesi kwa muda mfupi na kwenda kupumzika. Kutokana na kukosekana kwao kwenye mazoezi hayo, kocha Gomez alilazimika kuwatumia mabeki Gadiel Michael Kamagi pamoja na David Kameta Duchu ambao mara nyingi wamekuwa wakikosa nafasi ya kwanza katika kikosi cha kwanza. Kapombe alipumzishwa baada ya kumfuata Gomez kumpa taarifa ya kusikia maumivu kwenye misuli wake na kushoto kabla ya kumtaka apumzike kufanya mazoezi. Wakati Kapombe akitakiwa kupumzika, naye Shabalala alishindwa kuendelea na mazoezi dakika chache tu mara baada ya kuanza mazoezi ya programu ambayo ilikuwa imepangwa na mwalimu katika uwanja wa Mo Simba Arena huko Bunju jijini Dar es Salaam. Shabalala baada ya kushindwa kufanya mazoezi alimfuata Mfaransa huyo na kumwelezea kutojisikia vizuri, na Mfaransa huyo alimtaka akapumzike. Akilizungumzia hilo, Gomez alisema, "Niwawapa mapumziko maalum wachezaji wangu hao baada ya kutoka kwenye majukumu ya timu ya taifa. Nilihofia kupata maumivu zaidi kama wangeendelea na mazoezi wakati tuna mchezo mgumu dhidi ya AS Vita." Hiyo ilikuwa ni siku ya jana tarehe mosi, lakini taarifa nzuri ni kwamba nyota hao sasa wamepata relief na leo wamerejea kwenye mazoezi ya pamoja na timu na kikosi kikijiandaa na mchezo huo dhidi ya AS Vita Club, kama picha mbalimbali ambavyo zinaonesha kwenye mitandao ya kijamii. Hivi ndivyo jinsi mambo yalivyo, na hivi sasa pia katika page ya Instagram ya Simba pamoja na Facebook wameposti urejeo wa nyota wake wote ambao walikuwa kwenye majukumu ya kimataifa. Namzungumzia Chama Clatous ambaye alikuwa kwenye timu ya taifa ya Zambia, lakini pia Luis Jose Miquissone ambaye pamoja na Meddie Kagere walikuwa wamechelewa, lakini taarifa na picha ambazo zimepostiwa siku ya leo, basi kikosi kamili cha Simba tayari kimekwisha kurejea na ni jukumu la mwalimu Tudiri Gomes da Rosa kuangalia utimamu wao wa kimwili, lakini pia kuangalia jinsi gani ambavyo ataweza kuwatumia katika mchezo huo dhidi ya AS Vita Club, kwa sababu yeye kauli yake alisema kwamba hawawezi kwenda kupaki basi tena, wanaenda kutafuta ushindi katika mchezo huo dhidi ya AS Vita. Lakini wakati mwalimu wa Simba akifanya hayo ama akizungumza hayo kuhusiana na progress ya kikosi chake, pia mwalimu wa AS Vita Florent Ibenge naye amekuja na baadhi ya vitu ambavyo alivizungumza kwenye press conference wakati wa mchana katika mchezo huo ambao utapigwa majira ya saa 10 jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Na mechi hiyo kali ya ligi ya mabingwa barani Afrika itakuwa ni kati ya AS Vita dhidi ya klabu ya soka ya Simba, na mchezo huo ni wa marudiano katika hatua ya makundi ambapo utazikutanisha timu hizo mbili kutokea kundi A mara baada ya mchezo wa kwanza uliopigwa Kongo, Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Baada ya kuwasili Tanzania usiku wa kuamkia leo, kocha mkuu wa AS Vita Florent Ibenge amesema kuwa wao wamekuja kutafuta matokeo ambayo yatafufua matumaini yao ya kusonga mbele katika hatua inayofuata. Tumekuja kucheza, ni mechi ngumu ambayo tunahitaji matokeo chanya ili kujiweka mahali salama kuelekea hatua inayofuata. Nadhani dakika 90 za mchezo huo zitakuwa nzuri na zenye ushindani mkubwa, alisema Ibenge. Katika mchezo huo Simba mwenye alama 10 kileleni mwa kundi A juu ya Al Ahly wenye alama 7 atahitaji matokeo ya sare au ushindi ili kufuzu katika hatua inayofuata ya robo fainali, huku AS Vita aliye nafasi ya 3 na alama 4 atahitaji ushindi katika mechi 2 ili kufufua matumaini yake ya kusonga mbele. Mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi, Simba itacheza na Al Ahly ugenini, huku AS Vita wakiwakaribisha Al Merrikh katika uwanja wao wa nyumbani wa Stade des Martyrs huko nchini Kongo. Hizo ni habari kutokea kwa Florent Ibenge, kocha mkuu wa klabu ya soka AS Vita, akizungumza yale ambayo anahisi anakwenda kutokea katika mchezo utakaopigwa siku ya kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini huko Msimbazi bado uchuano katika eneo la ufungaji unaendelea na mastraika wawili Wa Simba John Raphael Bocco pamoja na Chris Kopa Mugalu wameweka rekodi ya maana katika mazoezi yaliyofanyika leo jioni huko uwanja wa Mo Simba Arena Bunju jijini Dar es Salaam. Katika mazoezi hayo ambayo yalifanyika kwenye uwanja huo wa Mo Simba Arena, waliweka rekodi ya kufunga mabao ya kutosha katika uwanja huo wa mazoezi. Baada ya kufanya aina mbalimbali ya mazoezi, walikwenda katika yale mazoezi ya kufunga. Hapo ndipo mastraika wao walionyesha makali yao na kumpa matumaini mwalimu Didi Gomes da Rosa kuelekea mchezo huo dhidi ya AS Vita. Katika zoezi hilo la kufunga, Mugalu aliibuka kinara kwa kufunga mabao 15, wakati John Raphael Bocco nahodha wa timu hiyo akifunga mabao 10. Mugalu na Bocco walifunga aina mbalimbali ya mabao kutumia miguu yote miwili pamoja na vichwa. Wakati mastraika hao wanafunga mabao golini, walikuwa wakibadilishana makipa Aishi Salum Manula, Beno David Kakolanya pamoja na Ali Salim. Lakini pia mastraika hao mbali ya kufunga idadi hiyo, walikosa idadi kubwa pia ya mabao katika mazoezi hayo ambayo yamefanyika jioni ya leo katika uwanja wa Mo Simba Arena. So far hizi ndizo stories kuelekea katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na mimi nimeona ni share na wewe baadhi ya yale ambayo yanajiri na kutokea katika mitandao mbalimbali kijamii, lakini pia kwa hichi ambacho kinaendelea katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Taarifa ya kwanza tumeangalia urejeo wa Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe ambao walikumbwa na fatigue katika mazoezi yaliyofanyika Aprili mosi kutokana na majukumu makubwa ambayo yalikuwa nayo kwenye timu yao ya Simba, lakini pia kwenye timu ya taifa, na walitumika katika mechi nyingi hivi karibuni, kwa hiyo wakapata mapumziko, lakini wameonekana kurejea na kuwa fit. Lakini pia kwa upande wa nyota ambao hawajarejea, walikuwa hawajarejea katika kikosi cha Simba, sasa imethibitika kwamba tayari wamerejea nyota wote, na pengine kama watakuwa fit na ile fatigue itakuwa haijaonekana, basi mwalimu anaweza akawatumia katika mchezo huo. Ikumbukwe nyota ambao walikuwa bado hawajaripoti mpaka dakika za mwisho alikuwa ni Luis Jose Miquissone pamoja na Meddie Kagere, ambapo mechi yao ya mwisho ilichezwa siku ya tarehe 31 mwezi Machi baina ya timu ya taifa ya Rwanda pamoja na timu ya taifa ya Msumbiji. Ndiyo sababu ya nyota hao wawili kuweza kuchelewa, lakini so far tayari wamekwisha kufika na taratibu nyingine za mazoezi zinaweza kuendelea kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo. Kwa hiyo mambo ndivyo hivyo yanaonekana. Kwa upande wa AS Vita, tuliona taarifa yao ya kuwatoa baadhi ya nyota kikosini wakidai kwamba wana injury, lakini baada ya kutua katika viunga vya jiji la Dar es Salaam ikaonekana kwamba taarifa zile zilikuwa ni za uongo na ni taarifa za kupotosha, kwani nyota Shabani Juma yeye alisemekana anaumwa, lakini bado yuko fiti na alionekana kwenye kikosi cha AS Vita ambacho kimetua jijini Dar es Salaam. Kwa ilikuwa ni mind game na AS Vita walijaribu kutaka kuwapoteza Simba maboya kwa kuumwa nyota yule Shabani Juma ambaye ameonekana kuwa ni nyota ambaye ana flow zaidi na amekuwa ni msumbufu katika eneo ambalo anaweza kucheza akicheza kama beki wa kulia. Kwa hivyo basi ni taarifa hizo ambazo zinaendelea kujiri. Ukitizama kauli ya mwalimu wa Simba Didi Gomes da Rosa kwamba alidai mchezo huu sio mchezo wa kupaki basi tena kama vile ambavyo alifanya katika raundi ya awali huko nchini Kongo, na sasa hivi atakuja kufunguka na kutafuta matokeo katika mchezo huo wa kesho dhidi ya AS Vita Club. Sasa basi tunaangalia Simba anahitaji nini katika mchezo huo dhidi ya AS Vita na AS Vita anahitaji nini mbele ya Simba katika mchezo huo. Ukitizama mara ya mwisho AS Vita na Simba wamekutana, AS Vita alikuwa anahitaji sare tu ili aweze kupita na kwenda robo finali katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa, lakini hivi sasa ni Simba ambaye anahitaji angalau sare tu ili aweze kuvuka na kwenda katika hatua hiyo ya robo finali. Kwa hiyo anachotakiwa Simba ni kuingia kwa kumheshimu AS Vita akijua kwamba lolote linaweza kutokea, na pia AS Vita amekuwa akicheza vizuri sana katika mechi za ugenini msimu huu. Ukiangalia katika mechi mbili ambazo AS Vita amepata matokeo angalau ya kutopoteza ni mechi za ugenini ambapo alipata sare mbele ya Al Ahly, lakini pia akapata ushindi mbele ya Al Merrikh. Kwa hiyo sasa Simba anatakiwa kuja na tahadhari sana kwa sababu AS Vita mechi za nyumbani amefanya vibaya na atakuja kujaribu kufanya bounce back katika mchezo huu wa marejeano. Nipe comment yako, unazungumziaje urejeo wa Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe Junior katika kikosi cha kwanza cha Simba?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Batistuta, and then back in by Ince. Oh, I tell you what, he really got hold of that. Fractionally over the...